Pata vyema wenzangu kutoka katika chuo kikuu cha Moi, ambapo kumbukwe leo ni siku ya mwaka tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2024, ambapo leo kulikuwepo na kongamano, ambapo kongamano hili lilikuwepo nyuma jinsi kulikuwepo na maneno ambayo ilikuwa imetolewa na mkuu ama makamu mkuu wa chuo kikuu cha Moi, ama kwa lugha ya Kimombo Vice Chancellor, Bwana ama Profesa Isaac Kosgei. Alitaka kuongea na wanafunzi waliojiunga na mwaka wa kwanza, alikuwa na mazungumzo. Labda nitakuwa na kupasha hapo baadaye ni mambo gani ambayo anataka kufanya na baadhi ya wanafunzi hawa, ama ni jambo gani anataka kuwajuza, na labda tukaweze kuzungumza na baadhi ya wanafunzi ili tukapata kusikia kwa ni mambo gani ambayo wanatarajia. Naam. Tukaweze kuzungumza naye moja kwa moja katika mazungumzo haya. Naam, karibu, jitambulishe jina lako, alafu utupatie mtazamo wako, ni jambo gani unatarajia kutokana na kongamano hili?
Kwa majina naitwa Otieno Sylvester. Niko katika mwaka wangu wa kwanza katika chuo kikuu cha Moi, na leo ni kama kuna sherehe kubwa hapa hivi. VC anakuja kama mnavyojua wengine wanaingia.
Labda mtazamo wako ni gani ama unatarajia nini kutokana na hafla hii?
Labda hapo nyuma kumekuwa na matatizo ya usalama, wizi katika shule ama kwa wale ambao wanaishi nje. Sasa maybe anataka kuhakikisha wanafunzi wakuwe chonjo na wakuwe macho sana, alafu kuzia tu mambo ya HELB na scholarship na healthcare, maybe atagusia kidogo.
Safi sana Bwana Sylvester, nimekupata vyema. Labda tukapata kusikia kutoka kwa mwingine. Naam, karibu. Jina lako nani?
Asante. Kwa majina naitwa Elizabeth Akoth.
Ndio, unatarajia nini kutoka kongamano hili ambalo linafanyika leo katika ukumbi huu wa Student Center?
Okay, matarajio yangu ja itakuwa ni mara yetu ya kwanza kumuona ama kuinteract naye vice chancellor wetu.
Ndio.
So matarajio yangu maybe baadhi ya wanachuo wamekuwa wakilalamika juu ya HELB na hela, maybe atakuwa akituhakikishia ya kwamba tukae na amani yeah.
Ndio. Ndio. Asante sana. Naam, kufikia hapo sina mengi, nitakuwa na kujuza ambapo mambo gani ambayo atakuwa yanajiri ndani ya ukumbi huu.